Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya nguvu zako ulizoziachilia mahali hapa na upako wako ambao umedhihirika mahali hapa. Mtumishi wako nipo tayari kufanya kazi ulionituma na ujumbe ulioachilia ndani yangu kuachilia kwa watu wako. Watu wako wapo tayari. Mungu aliye hai, tunaomba nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Andika kichwa cha somo la leo, nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Watu wengi wamekuwa wakisema madhabahu ile ina nguvu sana. Muda mwingine unaweza usielewe sana kwa habari ya madhabahu, lakini kwa sehemu tutaenda kutengeneza msingi leo tukiangalia kwa habari ya nguvu ya madhabahu. Na tumeona kwenye maandiko pia, maandiko yanaeleza kwa habari ya madhabahu. Mara Musa alivyoshuka kutoka katika ule mlima Sinai, kuna maelekezo ya madhabahu alipewa pale kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na ule mstari wa 24. Maandiko yanasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Anaeleza na kutoa maelekezo haya kwa habari ya madhabahu, kwamba wajenge madhabahu. Halafu anaeleza kwamba utatengeneza madhabahu ya udongo, halafu atakatoa maelekezo ya kuweka sadaka juu ya ile madhabahu. Halafu akasema atakaposhuka anaenda kuwabarikia watu kutoka pale penye ile madhabahu. Haleluya. Lakini pia tumeona Mungu akiongea. Mara baada ya Mungu kuongea, tunaona yule aliyekuwa akiongea naye anajenga madhabahu mahali pale. Alafu anasema hapa nimekutana na Bwana. Alafu anaita ile madhabahu, wengine akapaita Jehova Jire, wengine akapaita Jehova Shalom. Ni madhabahu zile, na sehemu nyingi nyingi ambazo madhabahu zilitengenezwa. Lakini tunaona pia kwenye kitabu cha Mwanzo, fungua kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8. Mwanzo sura ya 8 na ule mstari wa 20. Tunaona Nuhu baada ya kutoka kwenye safina akatengeneza madhabahu. Akatengeneza madhabahu. Alafu Mungu akaanza kusema na Musa na Nuhu, lakini akaanza kutengeneza agano. Kwa kuna vitu vingi tutaviona hapo. Kisoma pale maandiko anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akaisikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Sasa haya ni mfano tu, ama hii ni mifano tu ya mahali ambapo tunaona madhabahu zilijengwa. Tunaanza kuangalia jinsi ambavyo Mungu alitoa maelekezo juu ya wana wa Israeli kupitia Musa wajenge madhabahu, lakini tunaona jinsi ambavyo Nuhu aliamua kujenga madhabahu mara baada ya kushuka katika gharika. Haleluya. Gharika limeisha, ameshuka kutoka kwenye safina akamjengea Mungu madhabahu. Haleluya. Sasa mtu anaweza akawa anauliza madhabahu nini? Ni vyema ukajua madhabahu ni nini. Madhabahu Ni mahali ambapo mtu hukutana na Mungu. Unapoona mahali uwepo wa Bwana umeshuka, mahali pale ipo madhabahu ya Mungu aliye hai. Na mahali penye madhabahu ya Mungu aliye hai, Mungu hushuka. Kwa hiyo ni mahali ambapo mtu anakutana na Mungu wake, anasemezana na Mungu wake. Ni kama hapa, mahali ambapo Mungu anasema na watu wake. Hii mahali hapa ni madhabahu. Ni mahali ambapo Mungu ukiwa mahali hapa akitaka kusema na wewe atapitisha kwa mtumishi, mtumishi ataongea, wewe utasikia, utashuhudiwa ndani ya kwamba huu ujumbe ulikuwa ni wa kwangu. Ni kwamba ni Mungu anaongea na wewe, na wewe unamwangalia Mungu kupitia madhabahu yake, unataka kusikia kutoka kwa Bwana anasema nini. Kwa ni mahali ambapo mwamini anakutana na Mungu wake. Sasa tunaona Mungu anasema ya kwamba sasa ninyi ni hekalu. Maana ya hekalu ni nini? Ni mahali. Ni hekalu. Lakini mahali popote patakapoitwa hekalu, ujue ndani kuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Mahali popote ambapo panaitwa hekalu, ujue ndani ipo madhabahu ya Mungu. Na ndio maana si kila jengo ni hekalu. Lakini likishakuwa jengo likawa na madhabahu, linaitwa hekalu. Na watu wanapoingia pale wanatafsiri ndani ya mioyo yao. Hata mlevi akiingia sehemu akiangalia anasema, sio baa hapa. Hapa sio. Kwa sababu gani? Anaangalia anaona, hii ni madhabahu ya Mungu. Anatuliza pombe zake, anaondoka taratibu. Anafanya nini? Anaondoka. Kwa sababu gani? Akiangalia anaona kabisa kwamba hapana, mahali hapa ni jengo, lakini kilichopo pale ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukiachana na utambulisho wa vitu vingine, utaona kama hapa kuna msalaba, kuna nini, kuna maneno ya Mungu, kuna hiki na hiki, vinaweza vikakutambulisha, lakini madhabahu ni mahali ambapo watu hukutana na Mungu wao. Sasa inaweza ikawa ni madhabahu inayoonekana ama ikawa madhabahu isiyoonekana. Hii ni madhabahu inayoonekana. Lakini Yesu akasema ya kwamba, je, hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yenu? Kwa hiyo ndani ya mtu ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Na tunaona kabisa ya kwamba hii madhabahu iliumbika lini? Haikuanza tu. Ila Yesu akasema, yani pasa mimi niondoke ili aje huyo msaidizi wangu. Lengo lake ni nini? Ili madhabahu ya Mungu iende ikaumbike ndani ya mtu, kwamba Roho wa Mungu akae ndani kwenye ile madhabahu ya ndani. Kwa hiyo zipo madhabahu za nje zinazoonekana kama hizi, halafu ipo madhabahu ya ndani ambayo hata wewe ndani huko kuna madhabahu ya Mungu, ambayo kimsingi hizi madhabahu za nje na za ndani huwa zinawasiliana. Na ndio maana utatoka huko, ukifika hapa, ukikaa, unaanza kuona kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinaendelea, kwa sababu kuna madhabahu ya nje ambayo ndio hii, lakini ipo madhabahu ya ndani ambayo imeumbika ndani yako kwa kuwa na nguvu za Mungu ndani yako, ama kwa Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Sasa hizi madhabahu aidha inayoonekana ambayo ndio kama hii, au madhabahu isiyoonekana, kuna mambo ya muhimu ambayo ni lazima yapatikane kwenye hayo madhabahu Ili ikamilike kuwa ni madhabahu, kuna mambo ya muhimu lazima yaonekane. Kuna mambo ya muhimu. Utaona tumesoma hapa, kuna mambo ya muhimu yameainishwa kwenye maandiko. Na jambo muhimu tumeshasema ni mahali. Jambo la kwanza, madhabahu ili ikamilike lazima iwe na mahali, aidha panapoonekana ama hapaonekani, lakini kuna mahali. Lazima kuwe kuna mahali. Madhabahu haiwezi kawa tu angani hivi. Lazima kuwa kuna mahali. Katika ulimwengu wa roho ndani yako ipo madhabahu. Ni mahali katika ulimwengu wa roho, ni position, ni mahali. Katika ulimwengu wa mwili mahali hapa ni madhabahu, ni mahali unaona kabisa ni madhabahu kwamba Mungu anaongea na watu wake. Lakini kitu cha pili ambacho lazima kiwepo kwenye madhabahu yoyote ni kuhani. Lazima awepo kuhani wa madhabahu. Na ndio maana mahali hapa ninasimama kama mtumishi wa Mungu, nasimama kama kuhani wa madhabahu, kuyaleta yale yote ambayo Mungu amesema nami kwa ajili yako, na wewe kupokea kutoka kwa Bwana. Mahali tu pakiwepo hivi, kama hayupo kuhani bado kuna gap. Lazima pawepo mahali halafu awepo kuhani. Ile madhabahu pia ikiwepo na kuhani yupo, huwa inadai kitu kinaitwa sadaka. Na ndio maana tunapokuja kanisani kwenye hekalu la Bwana, kila mtu huwa amebeba sadaka. Usidhani ya kwamba ni desturi. Inaweza ikawa ni desturi, lakini kwa Kiingereza wanasema ni requirement. Sisi tunaweza tukaona kama ni desturi, Ni kawaida. Tunaendaga tumebeba sadaka, wacha tu tumbebe sadaka. Umezaliwa umeona unaenda kanisani unaambiwa wewe shika hii, wewe shika hii, hiyo ni sadaka. Unaenda unaweka pale. Umezaliwa umeona hivyo, umekuwa umeona hivyo, yamkini ukawa unafanya hivyo kwa kudhani kwamba ni desturi. Lakini leo unapofunguliwa macho kuelewa mambo muhimu juu ya madhabahu, ujue ya kwamba sadaka sio desturi bali ni requirement, uhitaji muhimu. Haleluya. Kwamba si kitu tu ambacho mtu unaweza kaenda bila sadaka. Kama zile nyimbo ambazo tulikuwa tunaziimba zamani, ambazo yamkini hazina msisitizo sana. Ni nyimbo nzuri, lakini hazina msisitizo, inaweza isionyeshe kama ni requirement. Toa ndugu, toa ulicho nacho, takuona mpaka moyoni. Toa ndugu, toa. Kama inabembeleza hivi. Kwa kama huna unaweza usitoe. Lakini kumbe ukielewa madhabahu, sadaka lazima iwepo. Sio kwamba toa ulicho nacho Bwana atakuona, usiponacho sina nifanyeje? Lakini kumbe ni requirement. Na ndio maana anasema hapa, anakuambia hivi, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi. Ni sadaka hiyo. Cha kwanza kimetolewa kilicho safi, kimetolewa kilicho bora, kilicho clean ndio kimetolewa. Hapa akasema hivi, na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Kwa madhabahu inahitaji sadaka. Tungeona pale Nuhu kama angejenga tu altar lile dude lile akalijenga afu asiweke kitu, Mungu asingeshuka. Kwa sababu gani? Requirement moja haijatimia. Kwa sababu hapa inasema kwamba alivyoweka sadaka sasa Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Kwa hiyo inamaanisha madhabahu unapopeleka sadaka, Bwana anasikia harufu ya kufanya nini? Halafu Bwana anachomoka huko aliko. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, akasikia Bwana akasikia harufu ya kuridhika. Bwana akasema moyoni. Alianza kusema baada ya kusikia nini? Harufu nzuri ya kumridhisha. Akashuka akaanza kuongea.
Alafu alipoanza kuongea, kilichofuatia ni nini? Ni agano. Akaanza kutengeneza agano. Kwa sababu ni kwenye madhabahu tu ndipo ambapo mahali pana maagano. Maagano ni nini? Makubaliano. Makubaliano yanafanyika pale ambapo watu wa pande mbili mmekutana. Ndio makubaliano yanapofanyika. Sasa Bwana anaanza kuongea hapa, na unakumbuka kuna nyakati nyingi tu ambazo kwenye maandiko mambo hayakwenda mpaka walipotengeneza altar, madhabahu. Mungu anataka kusema na Ibrahimu, halafu Ibrahimu amejiandaa. Mungu anasema sikiliza, kabla sijaanza kusema, hebu nenda kanitengenezee madhabahu kwanza. Ibrahimu akaenda akamtengenezea madhabahu Mungu kwenye ile Kutoka Mwanzo 6, akamtengenezea Mungu. Baada ya kumtengenezea Mungu, akaweka vilivyo vinono pale, alivyoviweka vilivyo vinono pale, Mungu ndipo akashuka akaanza kuweka agano. Haleluya. Akaanza kuweka agano kwenye ile Mwanzo 15 16 kushuka pale utakutana na mambo ya maagano ambayo Mungu alitengeneza. Altar iliwekwa, sadaka ikawekwa. Ilivyoshuka Mungu anailamba sadaka kwanza. Akilamba sadaka anaanza kuongea madhabahu. Lakini kuna kitu kingine ambacho ni requirement, ni kitu ambacho kinahitajika sana katika madhabahu, ni ibada. Madhabahu yoyote inadai ibada. Inadai ibada. Hata leo kuja mahali hapa, wengi huwa wanajua tumekuja kwa ajili tuna haja, kuna vitu Bwana tunavihitaji, si kiuno kimekaza, si mguu si umefanya nini, si mwingine amepigwa kofi, amepigwa kofi na miaka sasa, acha niende nikamlilie Bwana. Hapa sio kusanyiko la waliopigwa makofi. Hapa ni mahali ambapo ibada kama requirement ya madhabahu inayoonekana na iliyo ndani yako. Na ndio maana ukitoka hapa unatoka na changamko, unasema yani leo, oh haleluya, kila anayekuja anasema Bwana Yesu asifiwe, amina. Kuna changamko. Kilichochangamka ni nini pale? Ni ile madhabahu ya ndani imekutana na ibada. Kwa sababu madhabahu kwa madhabahu zinawasiliana. Kama kuhani ninapoitamkia neno la Bwana mahali hapa, ninailisha ile madhabahu iliyo ndani yako. Unaposikia ile madhabahu inapata nguvu. Ukiondoka tu mahali hapa, unaiacha madhabahu hapa, lakini ushaichaji madhabahu ya ndani. Ukichomoka unaanza kutembea na madhabahu imejaa, unaanza kutembea ndani, unaanza kuona kuna vitu, kuna changamko, kuna changamko. Sasa kama hauchochei ile ibada siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tayari unaanza kusema yani mimi nasikia kufa kufa tu. Ukishaanza kuona unasikia kufa kufa tu, shida sio kufa kufa ama kuzaliwa zaliwa, issue ni madhabahu ya ndani iko kwenye hali gani, inadai ibada. Na ndio maana ile hali ukija sasa sema umeshindwa kuichochea mpaka betri limekufa kabisa, unakuja kuchaji. Likichaji likiondoka na nguvu hapa, halisikii tena kufa kufa. Ukiondoka hapa, uliingia unasikia kufa kufa. Ukitoka unashangaa, unasema maandiko yanasema kila aliye dhaifu na aseme mimi ni shujaa. Maandiko yanasema si nitakufa bali nitaishi nisimulie matendo makuu ya Mungu. Mimi ni hodari, mimi ni mwenye nguvu, ndani yangu Mungu anaishi. Mimi ni shujaa, kinywa changu ni kinywa cha Bwana. Nikifunga na huku vinafungwa, na mbinguni vinafungwa. Nikifungulia vinafunguliwa, mbinguni vinafunguliwa. Ninafunga umaskini, ninafunga mateso, ninafunga swini. Yote hiyo imetokea wapi? Aliyeingia amekufa kufa, anaondoka anatamka maneno ya ushindi. Kwa ajili gani? Madhabahu ya ndani isiyoonekana imeshachajiwa. Hata hapa anapoongea unaweza usielewe kinachoendelea. Madhabahu inachajiwa. Inachajiwa. Utakapotoka unaweza usijielewe, lakini wanaokusikia wanajua kuna kitu. Wanashangaa tu mahali ulipoogopa, wakati unakuja unatoka unasema nitapita, Nitapita. Mara ya kwanza ulizunguka, unaogopa. Baada ya madhabahu kuchajiwa unakatiza, unasema hata nikinywa kitu cha kufisha hakitanidhuru kamwe. Wakati unakuja ulikimbia, saa hizi unakiri uzima kwa ajili ya madhabahu iliyochajiwa ndani. Kuna mtu mmoja anachajiwa. Kinacholeta hofu ndani yako ni madhabahu imepoteza mwelekeo. Madhabahu imelala. Unaanza kuona vitu, unaanza kuona uharibifu kuliko kuona uaminifu wa Bwana. Unaanza kuona mwisho kuliko kuona mwendelezo na hatima ya Bwana. Unaanza kuona kama hivi mimi kweli mwaka kesho nitafika kweli mimi? Sijui kwa kweli, nikifika nitamshangilia Bwana. Ni matumaini yameondoka. Lakini sikiliza, mashine ya ndani hiyo madhabahu ikishachajiwa, unaondoka unasema miaka yangu Bwana ataitimiliza. Kwa sababu gani? Ile madhabahu huwa inatoa ushuhuda. Madhabahu ya ndani inashuhudia. Na ndio maana Mafarisayo walipotea. Mafarisayo wakawa wako very careful na vyakula. Usile hiki, wewe siwezi kula, hiki najisi, hiki sio kimefanya nini, hiki sio kimefanya nini, ni vyakula. Yesu akasema sikilizeni, hivyo vyakula hakuna kinachomtia mtu najisi. Anasema hivyo vyakula havilishi madhabahu ya ndani. Hivyo vyakula vinalisha mwili tu huu. Anasema ukila vinaenda wapi? Chooni. Anasema lakini kile kinachomtoka mtu ndio kinachomtia nini? Manake kimetoka kwenye madhabahu. Kwa ukiongea tu, kama umeongea uharibifu, kinakuwa counted, utaitolea hukumu kwa sababu imetoka kwenye madhabahu. Na ndio maana akasema mtamtambua, utaitambua madhabahu kwenye anachokiongea. Na ndio maana akasema kile kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo. Kwa lugha nyingine, kinachokutoka ndio madhabahu iliyopo ndani. Sasa tutakuja kuangalia ya kwamba zipo madhabahu za aina mbili. Ipo madhabahu ya Mungu na ipo madhabahu ya Shetani. Haleluya. Ipo madhabahu ya Mungu na ipo madhabahu ya nini? Mfano mzuri ni hapa hapa. Hapa tukitoka sisi hapa, huu ni ukumbi wa watu, sio mali yetu. Haleluya. Tukitoka hapa wanaweza wakaingia hapa watu wa harusi, wakaingia watu wa videra na vijora na nini sijui wanaita venyewe, mimi mwenyewe nasikia. Enzi hizo sisi wakati tumechangamka hivyo vitu havikuwepo. Sasa hizi vimefika, akili yetu haipo huko, kwa tunavisikia sikia na vile vinapita. Kwa hatujui harusi ya vijora inakuaje na harusi ya videla sijui inakuaje, sijajua. Lakini mwisho wa siku tumetoka hapa kumwabudu Bwana. Haleluya. Hapa saizi ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Mradi huu ukumbi unamilikiwa na wengi. Tukitoka sisi yamkini saa 4 wanakuja watu wengine wa majola wa hiyo harusi ya hivyo vidude hivyo. Wakifika hapa wao watafanya wanaoyafanya. Haleluya. Sisi tuna wana maombi hapo, kabla tujaja tunapatakasa, tunaweka madhabahu ya Mungu aliye hai, tunapoweka tayari kwa ibada. Ni spika hizo hizo zinasikika, lakini kitakachojulikana madhabahu inayoendelea huko ni sauti inayotoka kwenye spika. Watasikia haleluya, ambao kula kwenye nani jola havipo. Hata mtu akilewa vipi hawezi kusema haleluya Yesu ni Bwana, kwa sababu kila mtu kinachomtoka ni kile kilicho madhabahu yake ndio inayoongea. Kwa hiyo kujua ya kwamba wewe ni kama wewe, yani hapo wewe ulipo ni kama ukumbi huu. Ni kama ukumbi huu. Kama hapa najua tu tuna muda mrefu sana hamna kitu kilichofanyika hapa. Hamna. Tumekuwa sisi tu hapa. Sijasikia kama kuna sherehe zilifanyika. Lakini kama zikifanyika inamaanisha mahali pale pale ambapo jana ilikuwa ni madhabahu ya Mungu, leo imeshakuwa ukumbi unapambwa, kinafanyika kitu kingine. Ni sawa sawa na wewe. Yaani hapo wewe saizi ni kama ukumbi huu.
Kwamba wewe ni sehemu ambayo aidha madhabahu ya Mungu inaweza ikaumbika ndani yako ama madhabahu ya shetani inaweza ikaumbika ndani yako. Ni wewe mwenyewe sasa unaitaka ipi? Kila mmoja anang'ang'ania huo ukumbi wako, anaung'ang'ania. Sasa hapa tutajua tu ndani yako, tutaijua madhabahu inayooperate ndani yako kupitia unachokiongea, unachokiwaza, unachokitafakari, unachokitenda. Ndio tutajua kwamba madhabahu inayofanya kazi ndani ya huyu mtu ni madhabahu ya nani? Madhabahu ya Mungu ama madhabahu ya adui? Na muda wote tunaweza tukapindua tu meza. Na ndio maana unaweza ukaja hapa umevurugwa, akili ziko hivi, madhabahu ya adui ndio inayo operate. Ukifika hapa tu wakati wa kuabudu tu, madhabahu inaanza kung'olewa, inang'olewa, inang'olewa, unaanza kujisikia amani. Tayari madhabahu ya Mungu imeshaanza kuwekwa ndani yako. Ghafla unajishangaa, unaanza kujisikia tu hamu ya kusikia neno, kusikia neno, kusikia neno. Sasa hizi madhabahu na aina zake, hata upande wa giza pia, vyote tulivyoviongea hapa vinahitajika. Hata wale wachawi wanahitaji mahali, si ndio? Lakini nao wana makuhani wao. Hawapo waganga kienyeji na wachawi huko. Kuna wengine na wenyewe kama ninyi mnavyojua, mchungaji wangu ana upako, na wao wanajua mchawi huyu hapa kiboko. Si mnasikiaga mchawi kiboko sana, anasomaga hizo nguzo. Mchawi kiboko sana. Haleluya. Sasa ukiboko wake wanajua wao kwamba ukiboko yukoje. Labda naye akiana manifestation ama na vipi, I don't know. Lakini najua wanajitambia kwamba kuna kuhani wetu wa upande wa giza hatari sana. Aha, anahitajika kuhani. Na wao wakishaenda wanaendaga na sadaka. Wanasemaga leta nini? Nini? Sui damu ya mnyama, sui nini? Leta sui nini? Yani vingi. Haleluya. Sasa hivyo vitu tunavyovipeleka, vinachofanya vinakuunganisha na Mungu wao. Mapepo vinakuunganisha kupitia sadaka. Ndio vitu tunaenda kuvishughulikia sio muda mrefu. Kwamba kuna watu wapo mahali hapa, lakini kuna maagano yanaendelea kwenye madhabahu, waliunganishwa kwenye madhabahu ya kichawi. Sasa unakuta ukiwa huku unakuwa kwenye madhabahu ya Mungu, kuna nguvu za Mungu zinaoperate ndani yako. Lakini kuna watu wengine kwa sababu bado hawajatengeneza msimamo, kwa sababu madhabahu inahitaji msimamo. Je, wewe ni wa wapi? Lazima uchague upande, wewe ni wa wapi? Na kama wewe ni wa nuru, madhabahu yako ni ya Mungu aliye huru, aliye hai, basi kuna ibada zinaendelea mle. Na kwa sababu kuna ibada zinaendelea mle, zitadai ibada kila wakati, zitadai ibada, zitadai ibada. Wewe ni wa madhabahu ipi? Kuna wengine wanaweza wakawa ni off and on, off and on. Akikaa hivi anatekwa na madhabahu ya giza, akikaa hivi anatekwa kwenye madhabahu hii, akikaa hivi anarudi huku, akikaa hivi anarudi huku. Vurugu. Sasa leo tunaenda kuziondoa zile vurugu za madhabahu, zile vurugu ambazo unakuta, zile vurugu unakuta huyu amesimamishwa kwenye madhabahu ya Mungu, lakini mjomba wake bado anataja jina lake kwenye madhabahu ya kichawi. Ona sasa hapo. Wewe umekuja kwa tuombe. Baba, katika jina Yesu natamka, natamka. Mjomba kule naye usiku naye anatamka jina lako. Hizo vurugu tunatakiwa tuziondoe. Hizo ni vurugu. Kuna mtu mwingine yuko hapa tu, akili yake imejiambatanisha kwenye madhabahu ya kule gizani. Kila kitu unakuja unamfundisha na kuangalia tu hivi. Mwili upo hapa. Yaani kaletwa tu. Yuko na kuangalia. Ukimuuliza umekuja kufanya nini? Nimeletwa na bodaboda. Muunganiko wa madhabahu haupo. Haupo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni lazima umilikiwe.
Haiwezekani, lazima upande mmoja ukumiliki kwa 100%. Ukimilikiwa robo na huku umemilikiwa sio asilimia ngapi, ndio vurugu hizo. Kwa sababu unakuja unakuta kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai tunaweka mikono. Kinachofanyikaga pale ni nini? Ndio maana unakuta watu wanaanguka. Hivi unajua kwa nini watu wanaanguka? Madhabahu yenye nguvu inaangusha madhabahu isiyo na nguvu. Ndio sababu ya watu kuanguka. Mtu mwingine anasema hivi, kwa nini watu wanaanguka? Jamaa mmoja akaja akasema watu wanaanguka anguka, wanaanguka anguka. Watu wameenda kanisani wamechoka. Ajua wanaangukaga hapa kwa sababu wamechoka, labda hawajala vizuri. Sasa akaja yeye na misuli yake. Nikamwambia kakae kule. Kakae kule, nikanyosha mkono kwenye matuta. Si unajua kwetu kule bado mjini. Kwetu kule bado kuna sehemu nyingi tunaweza tukalima mashamba. Unaona? Kwenye matuta pum, nauliza bwana umeangukia nini? Yuko naambia simama tena. Pu kule kwenye matuta vipi? Hii kitu hatari, nataka kuondoka, nikamrudisha pa kule. Mchungaji bas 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 bas. Kaambia njoo sasa kaa hapa, tupo mezani. Nikauliza wanaoangukaga wanajiangushaga. Kwa mchungaji tuachane na hiyo, turudi kwenye familia yangu. Najua mimi mke wangu, tuache huko kwa mke wangu. Turudi kwanza hapa, wale uliosema wanajiangushaga. Yeye alikuwa anaona kama wajinga sana. Yeye anaona. Nikamwambia wala usikae hivi, maana nataka ukae hivi. Usikalie hapa, kakalia hapa kule karibu na matuta. Na ukienda usikae kizembe, kaa hivi. Alafu uone kama ukiona nimenyosha mkono uko salama, basi hakuna madhabahu ya uharibifu. Lakini kama madhabahu ya uharibifu ipo, nikinyosha hata huko mita mia ngapi, huko huko madhabahu kwa madhabahu zinajuana, lazima uanguke. Kwa sababu gani? Kinachomwangusha mtu ni madhabahu inayo exist ndani. Madhabahu mbili haziwezi zikasimama hivi. Haziwezi zikasimama hivi. Yaani madhabahu ya Mungu imesimama na yenyewe imesimama. Itasimama kwa muda tu, lakini aliye wiki ataanguka. Na mara zote anayeangukaga ni nani? Ushaona mchungaji anaanguka, hapa ananyuka tena naye anaangushwa. Ujue kuna shida hapo. Haleluya. Ujue pana tatizo. Lakini aliye dhaifu ataanguka. Kwa sababu gani? Madhabahu iliyo dhaifu ni ya adui. Madhabahu ya giza ni dhaifu. Kwa hiyo ukinyosha mkono lazima ianguke. Sasa leo wale wenye maswali wale. Sasa kama mchungaji mbona anafanyaga hivi? Sikiliza, ni madhabahu kwa madhabahu. Wewe unaona anafanya hivi, kumbe mimi ndio napaua nyumba hiyo, naitoa, naeze. Navunja vunja kuta. Unanyosha hivi. Sasa mchungaji bwana ananyosha hivi, sikiliza, mbona muangalia hivi mtu anaanguka? Sikiliza, madhabahu kwa madhabahu zinaangaliana. Iliyo dhaifu itaanguka tu. Kwa acha maswali hayo. Hayo maswali ukilielewa leo somo la madhabahu, haitakuwa na maswali mengine makubwa. Watu wakawa wanauliza, mbona Yesu akaangalia Yesu anavyoongea akasema, huu Yesu anavyoongea ni mtu mwenye mamlaka kuliko wale waandishi. Wakauliza kwa nini alikuwa na mamlaka? Sikiliza, maandiko yanasema kwa maana kupigana kwetu ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Ni madhabahu hizo. Ni madhabahu hizo. Tunaangusha ngome. Tunaziangusha. Ni madhabahu. Sasa madhabahu ya shetani ikikuingia ndani yako inaanza kukuoperate. Madhabahu ya Mungu ikiumbika ndani yako inaanza kukuoperate. Wewe unaendeshwa na madhabahu ya nani? Na ndio maana watu wengi mnaweza msio mnaelewa kwa nini mnagombana, mko kwenye nyumba za kupanga, ukiingia tu ugomvi, unajiona hivi, unajiona sio nini? Okay, kumbe. Sasa maneno yanatoka wapi? Ni yanatoka wapi? Ni madhabahu zinagombana kwa madhabahu, sio nyinyi. Kama wewe una madhabahu ya Mungu ndani yako, umeenda kupanga, umekutana na mtu ana madhabahu ya giza, mmoja wenu atahama. Mmoja wenu lazima atahama. Na mimi huwa nawaruhusugi watu wangu kuhama. Baba, mimi ile nyumba nimeona bora nihame, sasa hama. Lakini ndani anasema mwepesi wewe. Kwa sababu hii option haikuwa wewe kuhama tu.
Option ilikuwa hata kwa yule kuhama. Usichukie ukienda kupanga nyumba umelipa kodi ndani ya siku 3, mwenye nyumba anakuambia bora nikurudishie kodi yako. Usichukie wala usiseme yani mimi, alafu nakuja kwa mchungaji, mchungaji mimi nahisi na roho ya kukataliwa. Sikiliza, usiwe mchanga wa kiroho. Issue sio kukataliwa, sio kila mahali unapofukuzwa umekataliwa. Kuna mahali ukiingiza nuru giza lazima likuondoe. Kama ni mahali pao watakufukuza tu. Mwenye nyumba atakufukuza tu. Kwa sababu ni madhabahu mbili ambazo haziwezi kukaa mahali pamoja. Kumbuka hizi madhabahu zinadai ibada. Ya kwako inadai ibada na ya kwake inadai ibada. Wewe huku usiku unataka uombe kwa sababu madhabahu ndani inadai ibada. Lazima uamke usiku useme Baba katika jina la Yesu. Ila ukishaanza tu riakatakarabaka, tayari kule viatu vya madhabahu ya pili vinaanza havionekani viatu, mara hiki hakionekani, mara hiki anasema nani huyu? Nani huyu? Wanashangaa tu, mara mauzauza, ambia kumbe huu mchunga huu mpangaji usie. Asubuhi unakuta kabla hajala kodi yako, naomba hii kodi bora uchukue uondoke nayo. Kama hukuhudhuria ibada ya leo kujua madhabahu, unaunga moja kwa moja kwa mchungaji. Baba, mimi naomba niombe, sijielewi elewi. Sio hujielewi elewi, ni madhabahu zinapigana na madhabahu unapopita. Na ukiona unakaa na mchawi na umeokoka na hahami, ujue madhabahu yako betri inasoma very low, haina madhara. Kwa nini uende mahali usiwe na madhara? Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu vinaeleweka. Wewe ukiwa ni madhabahu ya moto, hiyo nyumba huwezi kaa, hiyo nyumba mchawi huwezi kaa, utafukuzwa. Na kama pembeni palikuwa na mchawi, watapigana na wewe, wakishindwa unakuta ushaonaga baba mwenye nyumba na familia wanahama, wanapangisha nyumba, wenyewe wanaenda kupanga mtaa wa 20. Kuna mtu amemkimbia pale. Wanashindwa kumwambia mtu wa pili yako uliyempangisha umuondoe, kwa sababu hawamiliki ile nyumba. Wanaona bwana isiwe issue, bora tufanye nini? Tuhame. Hii vitu mtaani si vipo? Sasa lazima kila mmoja aelewe, ili ujue kabisa ya kwamba vile ambavyo huwa unapigana usiku unashindwa kuomba, huwa unajua kwa nini watu huwa ni nani wanaohusika. Unaamka usiku unashangaa, baba, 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 katika jina la Yesu, usingizi umekamata kope. Ni nini kile? Wanajua madhabahu yako ikiamka vya kwao vinakufa. Tunafanyaje? Hey, wewe poza injini hiyo, ikae imetulia. Ukisema baba, baba, wewe mwenyewe unajichanganya, unashindwa kuchaji ile madhabahu ya ndani. Unabaki tu unajirudia rudia maneno, unarudia rudia maneno, wewe ni Mungu, alafu wewe ukawa Mungu, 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 Mungu. Kwa sababu gani? Mapepo yanaelewa madhabahu yako ikiwaka ya kwao inakufa. Na inakushawishi tu. Unaamka usiku unaanza kusema Baba, wana wa Israeli. Unaanza kusema story ya wana wa Israeli. Wakaenda kwa Farao. Musa akarusha fimbo. Halafu usiku kucha unaongea story ya wana wa Israeli. Halafu mara wana wa Israeli wakaanza kukimbia, kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia. Farao anakuja. Farao eti mtu ndio yuko kwenye maombi ya saa 9 hivi. Ndio wale wanasema baba sijielewi. Mara baada ya kuomba nikaanza kukabwa. Sasa unataka kufanywaje? Kwa sababu kila unachokiomba lazima kiwe na nguvu ya kuchaji madhabahu ya ndani. Kwa sio kila maombi yana uwezo wa kuchaji madhabahu ya ndani. Na ndio maana akasema nyinyi mnahangaika, mnapigana sana lakini hamna kitu kwa sababu hamuombi. Hapa anasema hivi hata mkiomba mnaomba vibaya. Kwa hiyo unaweza ukaamka ukaomba ukaomba vibaya, madhabahu isichajiwe. Ukilala unakabwa, unauliza kwa nini imekabwa? Uliomba lakini madhabahu ikuchajiwa, wenyewe wamekuja wamefanya kwao. Alafu kirudi sasa, mchungaji, mimi sijui kwa nini nakosea. Kama kuomba naomba sana. Issue sio kuomba, unaomba vizuri. Unaomba kwa maarifa. Unaomba sawa sawa na neno la Mungu.
Unaomba kwa imani. Ni vikorombwezo hivyo ambavyo ndio vyenyewe vinachaji ile madhabahu. Sasa usipojielewa hivi utakuwa mtu wa manunguniko, manunguniko tu umekaa, yani mimi sijielewi elewi, bora nihame nirudi kijijini. Utarudi huko ndio kwenyewe sasa. Kule unapokelewa na kabla wanja haijatoka wenyewe wameshakudaka. Kwa sababu kijijini kule ukipendeza unalinga. Chochote unachokifanya unaona anatuonyeshea. Ukivaa nguo nzuri unaona katoka leo kutuonyeshea. Kwa kila kitu kinakuwa ni shida. Kwa utahamia wapi? Dawa ni kuchochea madhabahu. Madhabahu lazima iwe ya moto wakati wote. Haiwezekani ukawa unatembea ukadhani Ukristo ni kujiita mlokole. Hapana, Ukristo ni kitu cha kwanza, ulokole ni kitu cha pili, lakini madhabahu kuwa charge muda wote ndio kitu chenyewe. Lazima uwe charge muda wote. Na ndio maana unaweza ukakutana na mtu ukampa mkono akakataa, usikimbie, usishangae. Ni kwa sababu gani? Mkono wako una nguvu kiasi gani? Madhabahu yako humo ndani inaongea nini? Hivi ni nani anaweza kwenda kupanda kwenye transformer na kushika kwa? Ukiona hivyo ujue ni kunguru ama ndio ana uwezo wa kukaa huko. Lakini binadamu mwenye akili zake hawezi enda kugusa transformer. Kwa sababu gani? Pana moto. Akigusa pale transformer, kuna picha moja niliona kuna kipindi inazagaa. Kichaa mmoja alipanda kwenye treni, sijui ni hapa, sijui ni wapi, amepanda kwenye treni, ameenda akashika ule waya ambao una operate ile treni. Alikauka kama mti hapo hapo. Cha! Zilitoka tu cheche mdomoni, pwa! Kwisha habari yake kunyanyuka pale pale, alikuwa mkavu. Zipo madhabahu za staili hiyo. Unagusa mchawi anakauka hapo hapo. Kuna mtu ananielewa? Muulize jirani yako, madhabahu yako ni ipi? Mwambie jirani, kuna magari. Sio magari yote yanatembea. Haleluya. Magari yapo mengi, haleluya. Sio magari yote yanafanya nini? Lakini si tunaonaga magari kibao tu breakdown humo barabarani. Kuna magari unakuta mtu mle ndani hukuwa na maji hapana, yani gari tia maji anaenda hivi foleni itakusimama. Oh, na sasa mimi bwana imani, angalia likisimama mimi betri yangu itazima yani. Lakini tuko nao kwenye foleni, hatujui changamoto zao humo ndani. Ila yote akikaa hivi ni kama magari. Miaka ya nyuma huko kuna jamaa mmoja alikuwa na gari, tukiwa vijana ana gari, wote hatuna magari. Huyo bwana hiyo kigari chake hicho alikuwa anafanya kazi kwa mzungu, mzungu alivyoondoka akampa kile kigari. Kile kigari ni majanga matupu. Anafika anaambia twendeni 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 twendeni. Sisi tunaingia kule, hatujui kwa nini tunaingia kule. Sasa tumeenda, mimi sielewi bwana. Tumeenda, tumeenda, tulikuwa sisi tunaenda Mwananyamala, tumeenda hivi. Ghafla tukashangaa. Tuko kwenye foleni, jamaa sema aya. Sasa hatujui haya imetoka nini. Baadaye mjamaa sema oya mazee, shukeni basi. Tufanye nini? Push push kidogo. Ha! Yaani nimekuja kushtuka hivi, yani kaja hivi kumbe tumepakiwa kwa ajili ya kumbe tulijua jamaa anatutoa outing na gari yake, kumbe tumepakiwa wasukumaji. Baada tukapush push ile gari, halijawaka. Kwanza tulisukuma hilo gari je limekuja kuwakia kaa kilomita 1. Tuko hoi, hiyo safari najuza narudije. Tukaingia huko, akatupeleka si wapi huko. Katupeleka pale, alipofika tu ameligeuza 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 mpaka limeangalia akazima. Alipozima tukaanza tuingie hapo. Tukaingia. Wakati wa kuaga sasa. Jamaa yule mwenyeji alitoka kidogo sasa, sijui litawaka lile. Na bahati mbaya jamaa sasa na sisi tulikuwa wadogo, yeye alikuwa mkubwa mkubwa. Si ndio alikuwa anaenda kupropose pale kuoa, hapa hana uhakika nalo gari kama litawaka hapo. Na sisi tumeenda tu hatujielewi, tumekaa tu hivi. Tumekaa vizuri, kumbe wasukumaji bwana, tumewekwa humo ndani. Oh my God. Ha! Kweli bwana. Jamaa amefika kwanza hilo gari halina hata switch. Kuna waya fulani hivi unaunganisha cha cha, Ukiwaka cha gari limeunguruma. Ndio anaanza weka gia hapo hapo namba moja, wewe harakati. Itulie hapo kwa sasa, ingeni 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 ingeni. Yaani inakuwa kama imeshikiliwa. Ile huendeshi, sio kila dereva anaendesha. Sio hayo unaingia kwenye unaondoka, lile uondoi. Jamaa ameshikilia kabisa hapo. Ukiachia na jirudi, ameshikilia hivi. Tunaingia. Ile kuingia haraka haraka anaondoka hapa. Bora tushaondoka mitaa ile. Tunaenda. Ha, yaani baadaye nikaja kusema tulibebwa kwenye gari ambalo siku nyingine za twende lazima nendeni. Nyinyi nendeni. Kwa hiyo sio magari yote yana maana. Ni lazima gari liwe zima, betri safi, kila kitu safi, kila kitu kinafanya, ndio tunaenda. Ni lazima hata wewe Mkristo uwe safi, kuchaji betri yako, imani safi, kila kitu, neno lipo, kila kitu. Madhabahu inahitaji sifa. Kuna nyimbo. Ndio maana tunaimba hapa. Usidhani tunaimba hapa kujifurahisha. Tunaposifu na kuabudu hapa ni requirement ya madhabahu. Haleluya. Amen. Amen. Kwa wale ambao mnakaaga tu hivi, usidhanie tunaimbaga hapa kujifurahisha kwamba wanaocheza ndio hawana kazi. Mimi siwezi nikaenda tu nikajikuta tu sehemu nacheza hivi. Lakini kwa Mungu ninafanya nini? Sio kwamba ninacheza kwamba eti ndio imenoga. Ni requirement. Ni requirement ya nini? Ya madhabahu. Maana yeye mwenyewe anasema kwenye hiyo madhabahu yeye anakuja na keti, anasema huketi katika sifa. Kwa lazima sifa zikolee ili apate kufanya nini? Kuketi. Hamjaona kwa waganga wa kienyeji na wenyewe na manyanganyanga na nyimbo zao wanaimba imba wao, usidhanie na wenyewe zile nyimbo eti zinawafurahisha. Hapana, nao kwao ni requirement zao, kwa sababu madhabahu ina requirement na mahitaji. Ukiyafelisha hayo madhabahu, Mungu ashuki, uwepo wa Bwana ushuki. Hello, kuna mtu anielewa? Kwa kila madhabahu ina mambo yake muhimu sana. Kwa hiyo je, wewe umeunganishwa kwenye madhabahu ipi? Ni madhabahu ipi uko connected? Hilo ndio shida. Haleluya. Na nataka nikuulize maswali tu. Changamoto unazozipitia zimesababishwa na madhabahu ipi? Ni muhimu sana kuelewa. Unapitia changamoto, ni nani anahusika? Kama ni wewe unahusika, kama ni madhabahu zinahusika. Hili somo ni refu sana, lakini Mungu akinipa neema nitaliandalia ka kitabu kadogo, kwa sababu ni somo refu sana, kwa sababu kuna levels pia za madhabahu. Na ndio maana ukuta kuna madhabahu ya kifamilia. Haleluya. Ukiachana na madhabahu hii, ukiachana madhabahu ya ndani yako, lakini kuna mahali kuwa kuna madhabahu ya kifamilia. Ndio maana jioni huwa tunakusanyika kama familia kuomba. Kwa wale wenye desturi hiyo, mtakaa, mtaweka cha kwanza, mtafanya nini? Mtaimba wimbo wa kusifu hapo. Sawa sawa, kama familia. Msidhani ya kwamba ndio mmenogewa sana, ni requirement ya madhabahu. Haleluya. Kama kuna somo mtasoma hapo, mtasifu, mtaomba, mtafanya, ni requirement za madhabahu pale. Alafu baada ya hapo nakuta nyumba imefunikwa na uwepo wa Bwana. Kwa nini imefunikwa na uwepo wa Bwana? Kulikuwa kuna madhabahu ilikuwa inachochewa kupitia zile ibada zilizokuwa zinadaiwa kwenye ile madhabahu. Alafu tunakuja tunaona kwamba kuna madhabahu za kifamilia pia. Na ninapoongelea madhabahu za kifamilia au ninapoongelea hizi madhabahu, we angalia pande zote, madhabahu ya giza na madhabahu ya nuru, zote zinahitaji, kuna level za kifamilia. Hata huku tunaomba kifamilia, kuna watu wengine kule huwa wanaenda kama familia, wanamwita mchawi, anakuja, si mchawi si mganga, anakuja pale, ana operate pale kama ni familia, wanasemeshana maneno, si kuna vinini vya kiuchawi uchawi pale, lakini wamemuita kama familia. Na sisi tumetoka kwenye hizo familia. Unakuta tu ameitwa pale, si ndio mwinjilisti yule, sasa ndio kuhani, mimi sijui, lakini mnamuita na kuwepo pale. Alafu anasema sema vitu pale, anatengeneza kitu kinaitwa maagano ya kifamilia.
Na huku tunapokuja kuomba sisi kama familia huwa tunaomba, hatutengenezi maagano. Tunasema Mungu, tunaomba watoto wetu wawe vichwa na si mkia. Tunatamkia vile ili itokee. Na kule pia nako wanaenda wanatamka wanavyoweza kutamka, lakini na sisi tunatamka. Halafu yale mambo yanaanza kuwafuatilia watoto wetu, wanaanza kufaulu mitihani. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya yale maagano tuliokuwa tukiyafanya kwenye madhabahu ya nyumbani, tulipokuwa tukishikana mikono kama familia tukiomba. Na huku pia unaona kuna uharibifu unaanza kuwafuatilia, kwa sababu Mungu wa huku ni tofauti na Mungu wa kweli wa kwetu. Wa kweli wa kwetu mambo mazuri ni ibada, wa huku mambo mabaya ni ibada. Ningepata muda ningeongelea sana hiyo kona, ili ujue ni kwa nini. Unauliza hivi, kwa nini familia yetu sisi hawavuki darasa la 7? Kwa sababu ile kutokuvuka darasa la 7 kwenye upande wa giza, kwenye madhabahu za giza ni ibada, ni sadaka, ni ibada ile. Yani havuki darasa la 7, ni kushangilia. Upande wa nuru akivuka kifaulu darasa la 7 ni tunashangilia. Kule ukifeli darasa la 7 ndio ibada imekolea. Wanatoa na sadaka za shukrani kwa shetani. Kwa sababu gani? Darasa la 7 mpata 0. Sisi kwetu huku na sisi upande wa nuru, kwa sababu yule mawazo yake ni mabaya, huku mawazo ya Mungu anatuwazia yaliyo mema. Kwa mema yote ni ibada, ni sadaka, ni ushindi. Kule mabaya yote ndio ibada, ni sadaka, ni ushindi wao. Mpaka najiuliza zamani kabla sijaelewa haya mambo. Nauliza sasa shetani anafaidika nini hiyo familia akiifunga wote wasiolewe? Anachofaidika yeye ni nini? Akiifunga hiyo familia wote wasiwe na mafanikio, wawe maskini, anachofaidika yeye shetani ni nini? Lakini kumbe umaskini na mambo mengine kadha wa kadha kwao ni ibada. Na upande wa nuru huku unakuta ni ibada. Tukifanikiwa ni ibada. Ndio maana tunakuja hapa tunashuhudia. Kuna anayekuja kushuhudia hapa anasema kwa kweli namshuhudia Mungu, ninamshukuru Mungu kwa kweli nilikuwa nimefanya mtihani kapata 0 kabisa. Haleluya. Kwetu ni ushindi huo. Mwingine anakuja, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu nimefukuzwa kazi. Kwetu sio ushindi. Lakini kwa shetani ni ushindi kwa sababu ya jinsi yeye shetani alivyo. Kufeli kwake kwako wewe ni ibada kwake, kwa sababu ana mawazo mabaya toka misingi ya dunia, ana mawazo mabaya. Sisi Mungu anatuwazia yaliyo mema. Chochote tunachokiona kizuri ni ibada. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Haya. Hata robo sijafika, lakini kwa ajili ya muda. Kwa ajili, lakini natamani uelewe kwamba kuna level ya kifamilia, kuna madhabahu level yako, sawa sawa, level, alafu kuna level ya familia, sawa? Level yako inakunufaisha wewe. Level ya familia inanufaisha familia. Sawa sawa. Kuna level ya ukoo. Unakuta Haruni, kuna ukoo wa kikuhani. Wanatembea kwenye zile baraka za kiukoo. Haleluya. Alafu nakuta hiyo ndio sasa kwa upande wa giza, na wenyewe wana level pia ya kiukoo. Kwa Kiingereza wanaita zile generation curse. Unakuta huyu maskini, mjomba maskini, shangazi maskini, wote maskini, na yule maskini babu naye alikuwa maskini. Ndio hicho tunachoenda kukishughulikia hapa. Mbona nimefaulu, mbona sina hela, mbona sina bibi, mbona kama naomba sio nini? Kuna madhabahu gani na kuhold? Ile madhabahu inayokuhold inadai nini kwako? Waliisemea nini? Asiwe na hela, wasifanikiwe, wawe watu wa kupanga tu, wasijenge. Inakutafuna hiyo, inakutafuta. Unanunua kiwanja ukiomba kwa jina la Yesu, uwe kwa jina la Yesu, umewabana, wanakuachia ununue kiwanja. Hicho kiwanja kinakaa mpaka watoto wanaweka magoli, wanaanza kucheza cha mtaa. Unaenda unapambana katika jina la Yesu, vitoto vinaondoka, unaweka msingi pale, unaita na fundi mkwala nini, sika vikoba vimefanya nini, umepata hela, weka pale, wanaweka, vinanyanyuka tu vipembe pembe hivi kama vimekaa hivi miaka 6. Vipembe vimenyanyuka hivi, haujengi.
Kila ukisema yani hii sasa hii ndio inaenda kujenga, haiji. Ikija imepata diversion. Fuatilia kuna nini kiliongelewa kule. Sasa natamani sana niendelee kuliongea hilo siku nyingine, kwa sababu kuna wengine wanasema kwani sisi si mzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, tumeitwa tutoke gizani tuje kwenye nuru ya ajabu. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, ya kale amepita, tazama amekuwa. Kwa nini yale yanihusu? Hujasoma tu kwa mstari. Amesema hata ukiwa ndani, mara ngapi unakuwaga nje? Ukitoka nje tu, ukitoa hivi mguu tu, ushaingia kwenye madhabahu ya familia. Ukiingia huku umekuwa kiumbe kipi? Ukitoka madhabahu ya familia, utakuja huko siku nyingine. Mungu akubariki sana. Haleluya.